Jafeti Gileadi Tamia
Amazina yiwe nayo mwumvise.
tokea Kasulu.
Kuva hariya muri Kasulu.
Namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nimefika Rusesa.
Ndashimiye Imana yadufashije tukaba turi mu Rusesa.
Kwa mara ya kwanza niliposikia Rusesa
Ubwa mbere maze kumva ngo mu Rusesa,
nilijiuliza, nasema hivi Rusesa ni wapi?
nibajije nti: "Rusesa ni hehe?"
Labda huyu mchungaji amekosea,
Ati: "Kumbure uyu pasiteri yahushije."
kwa sababu pale Kasulu kuna kijiji kinaitwa Rusesa.
Kuko hari iwacu hari ikigwati citwa Rusesa.
Sasa nikajiuliza hiyo Rusesa ni ipi?
Nca ndibaza nti: "None iyo Rusesa ihereye hehe?"
Namshukuru Mungu sasa nimeiona, kumbe ni hapa.
Ndashimye Imana kuko mbonye mu Rusesa nahanyene.
Amen.
Amen.
Naomba niwakaribishe kwenye ujumbe wa neno la Mungu.
Ngomba ndabahe ikaze mu butumwa bwiza.
Nishukuru mtangulizi amezungumza kitu cha muhimu sana.
Nshime hejuru y'ijambo ry'urufatiro atwigishije neza.
Amesema kuhusu mafuta
Atwigishije hejuru y'amavuta
na taa inayowaka.
hamwe n'itara rihaye riraka.
Naomba niongezee kidogo na mimi nijenge msingi hapo.
Ngomba na jewe nongere ko ayandi majambo kuri ayo twakiriye.
Somo langu ni umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Icigwa canje ni uburyo bwo kuzura Mpwemu Yera.
Kila wakati ninapokuwa nikisoma Biblia,
Mu mwanya mpaye ndaba ubwuzure bwera,
kila wakati ninapoomba Mungu,
mu gihe nasenze Imana,
nasikia kusukumwa kuzungumza Roho Mtakatifu.
nagumye numva mpambirwa hejuru ya Mpwemu Yera.
Na ninaposoma Biblia
Mbandanije gusoma Bibiliya,
nakuta kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
nguma numva ko Mpwemu Yera ari nkenerwa cyane.
Tukizungumza Roho Mtakatifu
Iyo tuyaze kuri Mpwemu Yera,
tunamgusa Mungu mwenyewe.
tuba duhaye dukora ku Mana.
Na Mungu amejifunua katika nafsi tatu.
Kandi Imana yerekanye mu buryo bushika butatu.
Mungu Baba alishughulika na Waisraeli.
Data Imana,
Mungu Baba alishughulika tangu uumbaji mpaka Waisraeli.
Data Imana yatanguye gukora mu gihe cyo kurema,
Lakini Mungu Mwana naye akatokea katika Israeli
ariko Yesu nawe yaciye aboneka muri Yesaya,
kwa maana ya nafsi ya pili ya Mungu.
kandi ni ububeho bw'Imana igira kabiri.
Lakini katika maongozi ya Mungu
Ariko mu burongozi bw'Imana
tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni wa mwisho,
tubona Mpwemu Yera ni wahereza,
na Roho Mtakatifu anashughulika na kanisa leo.
kandi Mpwemu Yera yakoze kugeza hari Yerusalemu.
Roho Mtakatifu ndiye anayeendelea na kanisa.
Mpwemu Yera ni we abandanije kurongora ishengero.
Roho Mtakatifu anapomaliza kazi hapa duniani
Mpwemu Yera abandanije gukora ibikorwa mu isi,
ndiye atakayeondoka na kanisa mbinguni.
kandi niwe azoshobora kuzamura ishengero.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa kila mwenda mbinguni.
Mpwemu Yera ni nkenerwa mu muntu wese.
Haleluya.
Haleluya.
Na tunapoangalia katika Agano la Kale
Kandi turavye mu isezerano rya kera,
tunaona kwamba Roho Mtakatifu alitolewa kwa watu maalum.
tubona ko Mpwemu Yera yatanzwe ku bantu nyabakenewe.
Roho Mtakatifu Jipya,
Tubona ubuhanuzi bw'isezerano rishya,
unabii kwa ajili ya kanisa la leo.
Ubuhanuzi hejuru y'ishengero ry'uyu munsi.
Tunaambiwa kwamba kila mtu anatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Tubwirwa ngo umwe wese ni nkenerwa kuzuzwa Mpwemu Yera.
Tusome yale maneno katika kitabu cha Yoeli sura ya 2:28.
Turabe mu gitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yoweri 2 n'umurongo wa 28.
Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Bibiliya ivuga ngo:
Tena juu ya watu watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Hanyuma y'ivyo nzosuka Mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose, abahungu banyu n'abakobwa banyu bazovugishwa nanje, n'abatama banyu bazorota inzozi, n'imisore yanyu izobona ivyo yeretswe. Kandi n'abagurano banje n'abahungu n'abakobwa muri iyo minsi nzobasukako Mpwemu wanje.
Haleluya.
Haleluya.
Naomba nizungumze na wewe maneno haya makubwa.
Ngomba nyage ku majambo makuru makuru ngaho.
Biblia inazungumza vizuri kabisa.
Bibiliya ivuga neza cyane,
Na ukiangalia dunia jinsi ilivyo,
kandi uravye ingene Bibiliya yicaye,
dunia ina mambo magumu Wachungaji wanasemwa,
Abapastori turavugwa,
wachungaji viongozi wanasemwa,
abungere baravugwa,
maaskofu wanasemwa,
n'abajya bahambaye bo hejuru y'abungere baravugwa,
na hata Yesu wanasemwa.
na Yesu baramuvuga.
Sasa sijajua kama wewe una heshima kuliko Yesu.
None sinzi wewe kubayeho gusumba Yesu.
Una heshima kuliko Yesu?
Wewe ubayeho gusumba Yesu?
Kwa hiyo jambo la kwanza kati ya mambo matatu yasiyobadilika,
Wewe ubwa mbere mu majambo twasomye utegerezwa guhinduka.
jambo la kwanza ni kusemwa.
Ijambo rya mbere ni ukubaho uvugwa.
Jambo la pili ni kudharauliwa.
Irigira kabiri ni ugukengerwa.
Hakuna asiyedharauliwa duniani.
Nta muntu n'umwe adakengerwa.
Watu wote wanadharauliwa.
Abantu bose barakengerwa.
Ukikutana na mtu anakudharau,
Uhuye n'umuntu aragukengera.
wala usishughulike naye,
Ntibigutesha umwanya,
usihangaike kwa sababu ya anayekudharau.
ntibigutesha umwanya kuriya gukengera.
Haleluya!
Haleluya.
Wachungaji wanadharauliwa,
Abapastori barakengerwa,
wainjilisti wanadharauliwa,
abavugabutumwa barakengerwa,
maaskofu wanadharauliwa,
Abungere bakuze barakengerwa, na Yesu yarakengewe.
hata Yesu alidharauliwa na mpaka leo anadharauliwa,
Kugeza n'uyu munsi baracyamukengera,
hata na Mungu anadharauliwa.
n'Imana barayikengera.
Sikiliza nikwambie kitu.
Umviriza ndakubwira iki.
Siku moja nilikuwa nahubiri,
Umunsi umwe nariko nigisha,
nikaongea na mtu mmoja.
nshanyaka n'umuntu umwe,
Nilipokuwa naongea naye nikaona ametulia,
mbaye mvugana nawe nabonye anumye,
nikafikiri ananielewa.
naciye nibaza nti arantahura.
Baada ya hapo nilipompa nafasi,
Mu nyuma yaho ndose umwanya,
akasema maneno ya kunishangaza.
yavuze amajambo yantangaza.
Yeye mwenyewe akiwa kwenye mshangao
Wenyene yari mu majambo yamutangaza na wenyene,
akaniambia, akaniuliza, unamzungumza Mungu yupi?
avuga ati: "Wewe uyaga n'Imana iyihe?"
Baada ya hapo akaniambia, kama kuna mtu anaweza kudharauliwa
Acambwira mu nyuma ati: "Nimba hariho umuntu akengerwa bagayagura,
ni Mungu.
ni Imana.
Mungu hana maana yoyote.
Imana ntakirimo.
Tena Mungu ana upendeleo.
Imana ifise igikundiro.
Mungu hafai.
Imana ntikwiye."
Kwamba nikamsikiliza kwa makini,
Ndamwiyumvira mu bwenge,
nikajiuliza labda amechanganyikiwa.
nca nibaza nti: "Uyu muntu ubwenge
Lakini alichoniambia
ariko ico yambwiye,
akasema, mimi niko nateseka,
jewe mpaye ndagoreka, mpaye ndagoreka cyane,
nahangaika sana, natafuta pesa,
mpaye ndondera amahera,
karibu nazeeka sijapata pesa,
kandi raba ndi umutama, mpaye nk'umutama, nta mahera ndaronka,
lakini wengine wachache wana pesa.
ariko bamwe bamwe usanga batunze.
Huyo Mungu naye niambia ni Mungu gani?
None iyo Mana wewe umbarira ni Imana nki?
Kama yu Mungu yupo, si anipe pesa na mimi?
Nimba Imana ari Imana, naje nimpa amahera."
Kumbe na mimi nikamshangaa.
Naciye ndamutangarira.
Tunapoongea habari za Mungu,
Iyo duhaye tuvuga inkuru z'Imana,
kuna mwingine anafikiri hela,
bamwe bibaza iby'amahera, amahera gusa,
pesa, mafanikio ya kawaida, mafanikio ya kawaida.
Ukuroranirwa gusanzwe.
Kwa hiyo huyu ndugu akamdharau Mungu
Uyu mwene data yaciye akengera
kwa sababu tu kwamba hajampa pesa.
Kubera iki? Kubera ataramuha ubutunzi bw'amahera.
Kama Mungu anaweza akadharauliwa,
Kama niba Imana iriho ikengerwa,
mshike mkono jirani yako, wewe una heshima kuliko Mungu, mbona Mungu anadharauliwa?
Mugumye ukuboko mwene data ati: "Wewe kw'Imana yo bayikengera, wewe
Haleluya.
Haleluya.
Ukikutana na mtu anakudharau,
Niwahura n'umuntu agukengera,
unapaswa kuachana naye.
wewe ibi byagukwiye n'umureke.
Songa
Kulaumiwa, kivuge neza mu Kirundi tucumva, abantu bacumve neza. Kulaumiwa, mutana kulaumu. Eti kulaumiwa, tugomba gisobanurike neza, isobanurike neza. Ya gutanga kw'ibiraka ariko ndicinjira basi reka tukivuga uko.
Haleluya.
Ndacyumva ariko kiriyo, ariko basi ntacyo gutanga kw'ibirake basi na gutanga kw'ibirake.
Kulaumiwa, watu wote wanalaumiwa.
Abantu bose bagenda batanga kw'ibirake.
Kulaumiwa
Gutanga kw'ibirake
wakati mwingine sio mbaya,
mu bundi buryo si bibi.
isipokuwa kulaumika.
Ya.
Kulaumika,
Mu gihe baguta kw'ibirake,
kulaumiwa, mtu yeyote anaweza kakulaumu.
umuntu wese arashoboye kuguta kw'ibirake.
Kama hajakuelewa atakulaumu tu,
Nimba ataragutahura araguta kw'ibirake.
lakini mbaya ni kulaumika.
Ariko mu gihe utanwa ko ibirake,
Yaani yale unayolaumiwa kwamba ni kweli,
hari aho baguta kw'ibirake kwa yarya majambo ari ay'ukuri,
lakini mtu yeyote anaweza kakulaumu.
ariko umuntu wese ashoboye kuguta kw'ibirake.
Mbaya ni kulaumika.
Ikibi ni uko baguta kw'ibirake by'ukuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kwa hiyo hayo mambo matatu hayabadiliki kwa namna yoyote.
Ayo majambo yashika, ibyo byose ntushobora kubikwepa.
Kwa hiyo katika hayo hakuna jaribu.
Muri ibyo byose nta geragezo.
Huwezi kusema ninajaribiwa kwa sababu ninasemwa,
Ntiwoshobora kugira ngo nkengerwa kubera bamvuga.
kwa sababu kusema unaweza ukasema vibaya au vizuri.
Barashoboye kukuvuga nabi cyangwa bakakuvuga neza.
Mtu anaweza kakudharau kwa sababu hakujui.
Umuntu arashoboye kugukengera kubera atagutahura.
Na kuna msemo kule kwetu
Hariho imvugo hari iwacu:
kwamba usimdharau mtu kwa sababu umekutana naye njiani. Usimdharau mtu kwa sababu umekutana naye njiani,
Ntukengere umuntu kubera muhuriye mu nzira,
wala usimheshimu mtu kwa sababu umekutana naye njiani.
kandi ntiwubahirize umuntu kubera muhuriye mu nzira.
Ukitaka kumdharau au kumheshimu, kaa naye,
Niba ukeneye kumukengera cyangwa kumwubaha,
tafuta umjue.
rondera ingene umutahura.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Kwa sababu watu wenye heshima
Kuko abantu babubahwa
huwa hawatangazi heshima,
ntibashobora gushyira hejuru ngo bihaye biravugwa vuga ngo ni umunyacubahiro.
lakini tumefuatilia watu wasio na heshima, watu wasio na heshima
Abantu batagira ukubahwa
ndio hao wanatangaza heshima.
nabo bashobora kwishyira kw'icyubahiro cyo batagira.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapomwangalia mtu.
Utegerezwa kuba maso mu gihe uhana umuntu.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Sikiliza, ili tushinde hayo yote,
Umviriza, kugira ngo tuneshe ibyo byose,
lazima tukubali kujazwa na Roho Mtakatifu.
ni itegeko twemere twuzuzwe Mpwemu Yera.
Tunapojazwa na Roho Mtakatifu,
Mu gihe wujujwe Mpwemu Yera,
hayo hayatusumbui tena.
ivyo ntacyo
Tunakuwa tayari tuko juu katika ulimwengu wa roho.
ivyo dutegerezwa kuba tubirenge mu buryo bw'impwemu tuba turi.
Stefano hakuhangaishwa na waliomsumbua,
Stefano ntacyo byamugize naho
Ongeza tena, mwambie ni kama umepaka mafuta.
Mubarire ati umenga wisize udufuta.
Haleluya! Punga mkono kama unanielewa sawa sawa.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya!
Haleluya.
Ukipaka mafuta
Iyo uronse amavuta,
unakuta uso unameremeta
usanga hano mu ruhanga hahaye harakayangana kubera wisize amavuta.
kwa sababu ya mafuta. Sasa mafuta ya Roho Mtakatifu
None amavuta ya Mpwemu Yera,
yakiwa ndani ya mtu, haya mafuta yakiwa ndani ya mtu,
aya mavuta iyo ari mu muntu ya Mpwemu Yera,
mtu anakuwa laini,
umuntu ariyorosha, amajambo yoroshe, amajambo yaryoshe,
maneno laini, maneno matamu, maneno yanayovuta,
amajambo yakwega umuntu,
maneno ambayo ya mtu akiyasikia anasikia kujengwa.
amajambo umuntu ayumvirije yashobora kumwubaka.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe.
Yesu nashimwe.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana.
Mpwemu Yera arakenewe cyane.
Usikubali kuishi bila kujazwa na Roho Mtakatifu.
Ntiwemere kubaho utaruzuzwa Mpwemu Yera.
Watu wengi wamekuwepo kanisani hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
Abantu benshi babayeho mu ishengero bataruzuzwa Mpwemu Yera.
Na ndio maana unaweza ukashangaa watu wanaokuwepo kanisani,
Nico gituma ushobora gutangara ingene babayeho mu ishengero.
wengine hawakai vizuri na marafiki zao,
Abantu ntibicara neza na bagenzi babo,
wengine unakuta nini wana uhasama
abantu ugasanga bari n'ivyo bapfa,
kwa sababu tu hakuna mafuta ya Roho Mtakatifu.
kuko muri bo bicara batagira amavuta ya Mpwemu Yera.
Na ukikosea kwenye kujazwa na Roho Mtakatifu,
Kandi uhushije kuzuzwa Mpwemu Yera,
ni rahisi sana kusahau safari ya mbinguni.
ni itegeko n'akantu gatoya kisase kwibagira urugendo rwo kuja mu ijuru.
Unaweza ukasahau kabisa,
Urashoboye kwibagira kimwe na kimwe,
unaweza ukatembea huku na kule,
urashoboye kugendagenda hariya na hariya.
mambo mazuri unayoyaona yakakusahaulisha.
Ibintu vy'ubona vyiza vyiza bizokwibagiza.
Unaweza kwenda pale Bujumbura,
Woshobora kugenda nko mu gisagara Bujumbura,
unaona vitu vizuri sana,
ukabona ibintu vyiza cyane bibereye, uca ubona ibintu vyiza bibereye, mu mwanya mutoya ukegera ukavuga ati ibi bintu birabereye,
unaona vitu vitamu sana, mwisho unasogea unasema hivi vitu ni vizuri. Unapoanza kuvivamia,
kandi umaze kuba mubi nk'uvyegeye,
na wakati mwingine vinakuondoa kwenye
Ivyo n'ubuzima busanzwe,
Maisha ya kawaida ndiyo yanasababisha tusijazwe na Roho Mtakatifu,
n'ubuzima busanzwe budutuma tutuzuzwa Mpwemu Yera.
na wakati mwingine hata akili zetu.
Kandi mu wundi mwanya n'ubwenge bwacu.
Ngoja nikukumbushe rafiki,
Inge ndakwibutse mwene data,
wakati mwingine pengine umesoma,
Hari aho warasomye mwene data,
wewe ni msomi kabisa,
wewe warize amashuri,
hongera sana kwa elimu hiyo.
ndagukeje kuri ubwo bwenge.
Sasa wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu,
Sasa mu gihe cyo kuzuzwa Mpwemu Yera,
kuna wakati Roho Mtakatifu anapotaka kukujaa,
hari igihe Mpwemu Yera agomba kukuzuza,
kwa sababu huwa kuna mabadiliko.
kubera hari uguhinduka.
Sasa kuna namna fulani akili yako inaweza ikawa kizuizi,
Birashika ubwenge bwawe burashobora kuzibira Mpwemu Yera,
kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa tunaomba,
kuko mu gihe kinaka duhaye turasenga,
tunapoomba tunaanza hatua ya kibinadamu,
mu gihe duhaye turasenga dutangura mu ntambwe y'uburyo bw'umwana w'umuntu.
tunaongea yale tunayoyajua,
Dushobora gusenga mwayajyayo tuzi,
tunasema Mungu Baba uliye juu mbinguni,
tuvuga ati: "Mana Data uri mu ijuru,
tunaomba utujaze na Roho Mtakatifu, nguvu yako ya mbinguni tujae.
tugomba utuzuze Mpwemu Yera." Tukeneye kuzura Mpwemu Yera.
Sasa Roho Mtakatifu anapojaa,
Mu gihe Mpwemu Yera yuzuye,
anapotaka kukujaza,
mu gihe akeneye kukuzuza,
anakuja na mabadiliko.
azana ubu akuzamo uburyo bwo guhinduka.
Wakati mwingine unasikia ulimi kama unalainika,
Utegerezwa kumva ko n'ubwenge bwahindutse,
ni kama maneno yanakuja haraka haraka,
ni uko amajambo yashobora kururuka yururuka yururuka,
ni kama unabadilika, unatamka maneno haraka haraka,
uhaye uhinduka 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 mu majambo,
unasikia kinywa kinakuwa laini,
uca wumva ururimi rutanguye koroha,
unasikia kama unanyanyuliwa katika ulimwengu wa roho.
utangura kumva ko uhaye uteragurwa mu buryo bw'impwemu.
Sasa wakati mwingine wengi wanashtuka,
None rero benshi muri icyo gihe baratangara.
anaposhtuka kwamba hivi hali ni ipi,
Mu gihe atangaye araba ati: "Ibi bintu ni biki?
mbona kama anabadilika?"
Kwahindutse bibaye bite?"
Tayari anarudi kwenye hali ya kawaida, anarudi kwenye hali ya kawaida,
Asubira mu mubiri wiwe ibisanzwe,
hawezi kujazwa na Roho Mtakatifu.
ntashobora kuzuzwa Mpwemu Yera.
Kwa hiyo anakuwa miongoni mwa wanaoshangaa waliojazwa.
None rero acaba mu bantu batangara ko abajya abantu bujujwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Unga mkono kama unanielewa sawa sawa.
Duze ibiganza nimba mwumvise ikigwa ciwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya,
Iko shida moja tu inayotusumbua. Haleluya.
haleluya.
Kuna shida inayotusumbua wanadamu.
Hari ingorane zikunda kutugora twebwe abana b'abantu.
Wakati mwingine tunajichanganya, tunaingia kwenye dhambi,
Igihe kimwe turivanga tukinjira mu vyaha,
na hiyo dhambi inatuzuia tusiwe katika uhusiano mzuri na Mungu.
kandi ico cyaha gishobora kudutangira ntitugire imigenderanire yo kwinjira mu Mana.
Tunakuwa hatuna uhusiano mzuri na Mungu.
Ntidushobora kugira imigenderanire n'Imana.
Kwa hiyo wakati mwingine hata hatuwezi kujazwa na Roho Mtakatifu.
Mu buryo nk'ubwo ntidushobora kuzuzwa Mpwemu Yera.
Tunabakia katika hali ya kawaida.
Tuguma mu buryo busanzwe,
Hata tungejitahidi bado mambo yanakaa vibaya,
naho twogerageza uko dushoboye kose,
kwa sababu dhambi inamtenga mtu na Mungu.
kubera icyaha nico gitandukanya umwana w'umuntu n'Imana.
Naomba niwasihi rafiki zangu, ndugu zangu, niwasihi
Ngomba ndabasabe bene data,
kwamba kama kuna jambo lolote unasikia linasumbua katika moyo,
nimba hari ikintu wumva kiguhanze,
pengine ni dhambi,
birashika n'icyaha,
pengine una mahusiano mazuri na rafiki yako,
birashika ntubayeho neza na mugenzawe,
jambo hilo linaweza kukuzuia usijazwe na Roho Mtakatifu.
Kirashoboye kugutangira ntiwuzuzwe Mpwemu Yera.
Naomba niwasihi ndugu zangu
Ngomba ndabasabe bene data
ya kwamba ni muhimu sana sana
ko ari ikintu nkenerwa cyane
kabla hatujaomba kujazwa na Roho Mtakatifu.
tutarasaba ko twuzuzwa Mpwemu Yera.
Unasikia huna mahusiano mazuri na Mungu,
Urumva ko ata buryo bw'imigenderanire ufitanye n'Imana, ndaguhaye kaze mwene data.
tafadhali naomba nikukaribishe. Roho Mtakatifu ni mali yetu,
Mpwemu Yera ni ubutunzi bw'iwacu,
na ninatamani kila mmoja angejazwa na Roho Mtakatifu.
kandi nifuza ko umwe wese yuzuzwa Mpwemu Yera,
Lakini kabla ya tukio hilo,
lakini tutarasabira bifuza Mpwemu Yera,
hebu nikusihi, kama unasikia hauna mahusiano mazuri na Mungu,
nimba wumva udafise imigenderanire n'Imana ku cyaha wakoze, nuze kwa Yesu.
simama uje tukuombee kwanza.
Aha yarahamagara, nimuze tubafashe gusenga Imana.
Njoo tukuombee kwanza. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu.
Mpwemu Yera araha ku bwacu.
Tafadhali unaweza kuja.
Yego, ndasabye niba hari icyo wumva mu mutima nuze.
Haleluya.
Haleluya. Aha yarahamagara, nimuze.
Haleluya.
Bari n'icyo bapfa n'Imana ntibazi.
Naomba nikusihi rafiki,
Yego, bahe ndaguhamagara mwene data.
Mungu anatupenda sana.
Imana iradukunda cyane, Imana iratugorekera,
Mungu anatujali sana. Na sana nataka kutembea na sisi
kandi Imana igomba igendane natwe kurengera mu ngome za Mpwemu Yera.
kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Kabla ya hapo niite tena.
Ico kirenganye ngoma nongere mpamagare.
Kama kuna mtu unasikia una mahusiano mazuri na Mungu,
Nimba wewe uriho wowe ufitanye imigenderanire n'Imana,
njoo tuombe na wewe kwanza.
nuze na wewe dusenge, dusengere hamwe.
Haleluya.
Yahamagaye abantu bari n'icyo bapfana Imana, nibaze, nibaze ingo, nimuze.